Rais wa klabu ya Yanga, Rais Engineer Hersi aliweza kuulizwa kuhusiana na sakata linaloendelea, na kwa nukuu nzuri ambayo niliweza kuipata na taarifa ambazo sisi bado tunazidi kuziangalia kwa details za ndani kwamba Pacome Zouzoua amekuwa akihusishwa na klabu ya Simba na imekuwa na gumzo kubwa la kuleta maswali. Je, katika dirisha dogo kuna asilimia ngapi za Pacome Zouzoua kubaki kwenye klabu ya Yanga? Basi kwa siku hii ya leo ningependa unipe sikio lako unisikilize kwa umakini tu, ili mradi uweze kupata kile ulichokuwa unakihitaji. Kama ni swali, basi nafikiri nitakuwa nimekujibu vizuri kabisa kwa siku hii ya leo. Kweli kuna tetesi zinazomhusisha klabu ya Simba na Pacome Zouzoua, lakini kufahamisha kwamba mpaka sasa hivi hakuna klabu ambayo imeweza kufanya communication ya kueleweka na ya kweli baina ya wakala, mchezaji pamoja na klabu ya wananchi, ila asilimia zilizopo tetesi kama unavyojua kwamba huaga zipo na zinaendelea kuwepo. Kwa hiyo kwa Pacome Zouzoua nikupe tu uhakika na asilimia zaidi ya 75 katika uwanja wa B Mkapa, Benjamin Mkapa, ikiwa katika nafasi anayocheza ya kiungo mshambuliaji na uwezo wa kucheza kama winga, Pacome Zouzoua ataendelea kubakia katika klabu ya wananchi kutokana pia na mkataba alionao na kutokana pia mpaka sasa hivi hakuna ile disturbance ambayo imeweza kujitokeza dhidi yake yeye na klabu ya Yanga. Hivyo sio rahisi kama vile ambavyo watu wanavyozua maneno na kuzua kwamba Pacome Zouzoua eti ni lazima atacheza kwenye klabu ya Simba. Yani hilo ni swala gumu, kama vile ulivyokuwa unaona kuwa Master Key Aziz Ki kuchezea klabu ya Simba, basi pana changamoto na pana ugumu. Tukutane kwenye comment, the best thing to do.